Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi. Unatupata tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, kwenye mji wa Uvira. Acha kwanza tu niwatakie amani ya Mwenyezi Mungu iwafikie popote pale mlipo. Kama jinsi unavyoona, nipo kwenye maeneo ya Kasenga katika shirika la ABVCO. ABVCO inamaanisha Association des Bons Voisinage au Congo. Shirika hili lipo kwa ajili ya ugawaji. Kama jinsi unavyoona nyuma yangu kuna unga, kuna maharage, kuna sabuni na vitu vingine kadhalika. Utajiuliza hivi vitu vimetoka wapi? Nikujuze tu kwamba msaada huu ulitumwa na dada Elizabeth Luumbe Hassani, na dada huyu anapatikana Umarekani, USA. Na msaada huu upo kwa ajili ya watu wa aina gani? Msaada huu upo kwa ajili ya watu ambao wako kwenye umri zaidi ya miaka 65. Donc plus de 60 na kupanda, ndo msaada huu ulitumwa. Na msaada huu upo kwa ajili ya kina baba na kina mama, na watu ambao watapokea msaada huu ni watu 20, wakiwemo wakina mama 13 na wakina baba 7. Kwa hiyo watu ni wengi ambao wanahitajika kusaidiwa, lakini leo tumelenga watu hao 20. Usitoki kando ya TV yako ili kushuhudia ni kipi kitakachofanyika kwa siku ya leo. Karibu. Naam, utaratibu unaanza. Utaratibu unaanza. Nikukumbushe tu mtazamaji wetu kwamba kuna msaada ulitumiwa na dada Elizabeth akiwa Umarekani, na msaada huo ni unga, maharage, mafuta, chumvi, sabuni na vitenge. Na msaada ulitumiwa kwa ajili ya wazee, yani zaidi ya miaka 65, kwa lugha yetu ya Kongo tunasema 65, kuanzia miaka 65 na kupanda ndo watu ambao walilengwa. Na nikujuze tu kwamba watu hao ni wakina mama na wakina baba, wakina mama 17 na wakina baba watatu. Wakina mama 13 na wakina baba wa 7, kumradhi. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona ratiba zinaanza, ugawaji unaanza, na wanaopokea ni kama jinsi nilivyokuambia ni akina mama ambao ni wazee, wapo kwa ajili ya kupokea msaada ambao ulitumwa na dada Elizabeth, na msaada huo ulifikia kwenye shirika la ABVCO. Usitoki kando ya TV yako ili kushuhudia ni kipi kitakachojiri siku ya leo. Hapo tumeanza.
Sawa bibi, vazi yako hiyo ndio.
Anaweza kaongea?
Nashukuru mama.
Bibi, habari yako?
Nzuri, nashukuru kwa kuona napata riziki, alhamdulillah ya rabbil alamin. Lakini niko mgonjwa sijiwezi.
Bibi, kwanza unaishi wapi?
Kasenga hapo.
Aveni Kitundu eti ndo nyumbani. Naona ulikuja na mjukuu wako, unaweza kumsaidia hata bibi kwa kuongea, kwa sababu bibi unasema unaumwa, nini kinakusumbua?
Kenye kinanipa shida ni
Estoma.
Nini kinamsumbua bibi?
Estoma, kuna ugonjwa wa estoma.
Na vipi, mlishampeleka hospitali?
Tuko iko natumia madawa pale nyumbani.
Lakini mshawahi kwanza kumpeleka hospitali?
Ah, bado hatujakwenda.
Kwa nini?
Pesa ndio zingaki zinakosea.
Bibi, pole sana kwa maradhi, lakini kuna mtu alikukumbuka akakutumia zawadi hata ya chakula, sabuni.
nashukuru baba, nashukuru alhamdulillah.
Na kuhusu maradhi yako, unaweza ukapenda watazamaji wafanye nini ili upate kupona?
Wanisaidie kwa mganga anisaidie matunzo.
Asante sana bibi, najua ujumbe umefika na watafanya chochote kwa ajili yako. Mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, kama jinsi nilivyokuambia, nipo Kasenga kwenye shirika la ABVCO na kuna ugawaji ambao unafanyika. Mpaka hapo ratiba zote zinaendelea na ugawaji bado unaendelea. Usitoke kando ya TV yako ili kujua tulianzia wapi na tutaishia wapi.
Hakuna kumsaidia. Leta nikusaidie mama. Kisubi wema sio yeye. Yeye yuko mdhaifu, yuko mgonjwa, yuko msongo. Ila pengine ni mtu mwenyewe wanaishi naye.
Yeye anapokea kivyake.
Wewe unapokea kivyako na unamlea Andika jina la ule nani? Kisupu namrukia unapatisha. Huyu ni nani?
Acha basi tupate nafasi ya kuongea na bibi ambaye yuko hapa, atapata na muda wa kuongea mawili matatu kufuatana na siku ya leo. Habari yako bibi?
Nzuri bibi.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Nashukuru. Roza Ngulwe. Nashukuru sana baba, mama, nashukuru sana kwa kuona sisi tunapokea, wasiojiweza wanapokea. Mimi tangu nije huku nipokee. Huyu ndio mara ya kwanza kupokea. Huyu mwenye anatuma hivi, Mungu ambariki, ambariki, ambariki kwenye iko.
Bibi, unasikia kwamba aliyetuma msaada huu ni Elizabeth na bado yungali binti, hajaolewa, hajazaa. Labda unaweza kumtakia maisha gani marefu kwenye ndoa yake, ikibidi kuolewa, afikie kwenye umri kama wako, unaweza kumtakia nini?
Yo, namtakia uzima wa milele. Aolewe kabisa, uzima wa milele, akae na bwana yake vizuri.
Dada Elizabeth ipo Marekani, najua umemsikia bibi. Najua kwamba kama jinsi alivyosema kiongozi wa shirika la BVCO, wewe bado binti, lakini bibi anasema kwamba anakutakia maisha marefu, hata kwenye ndoa yako ikibidi kuingia basi uzae watoto na ufike hata kwenye umri wake na upate moyo wa kusaidia wengine kama jinsi ulivyosaidia. Acha tu niseme shukrani zangu za dhati kwako Elizabeth kwa kile ulichokifanya kwa siku ya leo, na shukrani zangu za dhati kwa shirika la BVCO kwa kupokea msaada na kuufikisha kwa walenga. Tuko na mtu mwingine hapa ambaye ni mama, tutapata nafasi ya kuongea naye. Mama, habari yako?
Nzuri.
Mama vipi? Naona kama vile uchangamki, vipi?
Ndio, ningali nafiwa tu hizi siku mbili, ndio maana naona niko saa vile mgonjwa mgonjwa.
Okay. Unasemaje? Ongeza sauti kidogo.
Nasema mbosi yakuwa na nguvu juu ningali nafiwa hizi siku, ningali nisemene nafiwa na mume, ndio maana niko mgonjwa mgonjwa.
Pole sana. Kwa hiyo wewe uko katika orodha ya wajane ndio umeingia. Pole sana kwa kumpoteza baba. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ida Ngena Chantal.
Okay, kipi unacho cha kumwambia dada Elizabeth?
Na mume wangu alikuwa anaitwa Ngabo wa Ngena Ezekiel.
Pole sana kwa msiba.
Alikuwa presida wa emo wa Babondo, huyu mume wangu mwenyewe amekufa. Na ndio hivyo tu, ningali tu mudhaifu dhaifu, siyakuwa hata na nguvu ya kusema, ya kutembea hivi, ndio ningali natoka depo ya kufa, ndio kutoka munyumba hivi.
Tunakupatia mkono wa pole sisi kama AC Company TV, lakini wewe kama mama piga moyo konde. Tunapata nafasi ya kuongea na babu. Kama jinsi unavyomuona babu yuko pamoja na binti fulani, sijui kama ni binti yake, kama mjukuu wake, kama mke wake, sijui. Habari yako babu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kapima Luhara.
Babu, unaendeleaje kwanza?
Kapima Luhara. Kapima Luhara.
Biko ai kwanza, maisha iko ai?
Wapi, iko mbaya sana.
Elizabeth sasa yuko kwenye TV anakufuata na anataka umwambie kitu yule ambaye alikutumia msaada leo. Anataka wewe umwambie kitu akusikie.
Mungu amsaidie sana. Mungu ambariki.
Huyu binti ambaye ulikuja naye ni nani yako?
Ni binti yangu.
Ni binti yako? Shirika la BVCO lilishawahi kupatia msaada mara ngapi?
Siwezi kuhesabia.
Hauwezi kuhesabia ina maana ni mara nyingi sana. Kipi ambacho unaweza kumwambia mkurugenzi wa shirika la BVCO? Unaweza mwambia nini?
Aendelee tu vile.
Shukrani zangu za dhati. Kwa hiyo tunaye mama mwingine hapa atapata nafasi ya kujieleza, maana ni bibi lakini bado ana muda wa kuongea. Bibi, mambo?
Poa mama.
Niambie chochote, unajisikiaje kwanza, unaendeleaje, maisha yakoje?
Ndiyo, nashukuru sana kuvyenye nilipata. Mungu ambariki mwenye alitupatia hii bunga na maharagi na mafuta na chumvi na sabuni na nguo. Nashukuru sana, Mungu ambarikie, afanikiwe, apate vingine, siku ingine atatusaidia, msiku zenye zitakuya. Mungu amsaidie.
katika jina la Yesu, amen.
Shukran. Unaendeleaje mama?
Wapi tuko tu hivyo, ni maisha ya Kongo inatusumbua ya mai. Tunashukuru kwa vyenye alitumia, aendelee na hii roho. Mungu ambariki. Amen.
Shukran. Shirika la Beveco limepokea msaada kutoka kwa dada Elizabeth Hassan Luumbe ambaye yuko Marekani, na shirika hili limefikisha msaada, na ndio maana AC Company TV iko hapa. Unajua kwamba AC Company TV ni chaguo la wengi, na tupo kwenye mji wa Uvira na DRC nzima ili kukupatia habari ambazo ziko kamili. Kama kuna chochote ambacho unaweza ukataka kukifanya kwenye mji wa Uvira au DRC Congo, unaweza ukawasiliana na AC Company TV ili kufanyikisha kile ambacho unakilenga kwenye mji wako wa Uvira na DRC Congo. So activity inaendelea kama jinsi unavyoona, kuna vitenge, sabuni, chumvi, mafuta, maharage na unga, na hivyo vilifika kwa ajili ya wazee ambao wako kwenye umri zaidi ya 65. Wakina mama ni 13, wakina baba ni 7. Tunaendelea AC Company TV. Habari yako mama?
Mzuri mama.
Tuambie chochote, watazamaji wanakufuata sasa hivi. Una kipi cha kuongea?
Ya kuongea ndashukuru Mungu, Mungu amubariki. Kesho atukumbuke naye Mungu amukumbuke. Njo yenye namuombea Mungu amubariki sana na kwenye talala amubariki.
Unajua kuna watu wengi sasa hivi wana uwezo lakini hawana ule moyo wa kuwasaidia watu ambao ni wazee, walemavu, mayatima, wajane. Unaweza kumwambia nini Elizabeth ambaye ni binti? Unajua ni binti lakini ameamua kuwasaidia ninyi wazee. Unaweza kumwambia nini?
Namwambia tu namuombea Mungu amsaidie kwa maisha yake asimsahau.
Asante sana. Tupate nafasi ya kuongea na mama mwingine ambaye yupo smart, amependeza. Bibi, habari yako?
Nzuri, yani. Nimshukuru Mungu huyu mama. Asante sana. Kwanza jina lake ni jina la mamangu Eliza. Nashukuru sana, Mungu amsaidie, ambarikie. Azidi kuwa na roho ya upendo na sio leo tu, aongezie tena siku ingine atukumbuke. Tunamshukuru Mungu.
Na shirika la Beveco unaweza ukaliambia kitu gani kwa hichi ambacho wanakifanya leo?
Leo Mungu azidi kabisa tena aongeze, sio leo tena. Atusaidie tena siku ingine.
Asante sana. Kama jinsi unavyosikia, hizo ni kauli za wamama ambao ni wazee sasa hivi. Kama jinsi mnavyoona kuna wazee kweli wazee na kuna wengine bado nguvu zipo, lakini wanalenga kile kilichoambiwa kusema kwamba zaidi ya miaka 65 ndio watu ambao watapokea msaada kwa siku ya leo. Bibi, habari yako?
Mzuri mama.
Kwa majina unaitwa nani?
Nimeitwa Aziza ya Lala.
Na unaishi wapi?
Naishi hapa Kakombe.
Naona una mtoto mgongoni, wa kwako au mjukuu?
Mtoto wangu alifariki.
Wa kiume wa kike?
Wa kike.
Ndio akakuachia huyu mtoto?
Akaniwachia huyu mtoto.
Pole sana bibi, mtoto wako alifariki akakuachia mjukuu. Unamlea kwa mazingira gani?
Namlea tu kwa tabu. Najua hivyo basi niko hivi nimpiga asante kwa maana yake huyu amesaidia hii nguo nitakuwa naenda mlea yamo. Mungu ambariki sana.
Unajua bibi, pamoja na umri wako na kuachiwa mtoto kama huyu na maisha ya nyumbani jinsi tunavyojua ni shida tupu. Kwa hiyo kuna watazamaji ambao wanakuona kwenye AC Company TV Chaguo la Wengi. Unaweza kuwaambia nini kufatana na maisha ya huyu mtoto ya baadaye?
Nitaweza bambia kama anafika kunyumba.
Kama wanafika nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi wanakuona, unajua maisha ya huyu mtoto ya baadaye, wewe unaweza ukapenda yakuwe vipi?
Napenda sasa kunisaidia kumaziwa, kwa chakula, najua hivyo.
Na baba huyu mtoto yuko wapi?
Iko hapa.
Anamsaidia?
Anamsaidia kidogo kidogo, hana kazi.
Pole sana bibi, na Mungu akupe nguvu kwa kumlea mjukuu mpaka akue. AC Company TV chaguo la wengi. Mtazamaji wetu, kama jinsi unavyomuona, utizama umri wa bibi, lakini ana mjukuu wake ambaye ameachiwa na binti yake. Kwa hiyo mama wa huyu mtoto sasa hivi ni marehemu, ila bibi anajitahidi kumlea, na kama unavyojua maisha ya nyumbani, mtoto huyu anahitaji kula, kuvaa, kuna matibabu, ataumwa, lakini umri wake bado ni mdogo na anahitaji mahitaji mengi sana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza, mtoto yuko hai na afya njema, lakini anahitaji mengi sana ya kusaidiwa. Kama unaweza kuwa na moyo mwema au moyo mzuri wa kusaidia kwa ajili ya mtoto huyu akue na kupata malezi mazuri, wasiliana na AC Company TV, tupo kwa ajili ya kufikisha chochote ambacho likituma. Shukrani.
Asante.
Acha nizidi kutoa tu shukrani zangu za dhati kwa shirika la ABVCO kwa hichi ambacho wanakifanya siku ya leo. Natoa shukrani na pongezi kwa kiongozi wa shirika hili la ABVCO kwa hichi ambacho alichokifanya. Ni moyo mwema kupewa kitu ufikishe kwa watu na kinafika. Tupo hapa kwa ajili ya kushuhuda na kushuhudia kile kilichotumwa na dada Elizabeth na kushuhudia kwamba kimefika. Utaratibu unaendelea, hatujamaliza bado, tupo Kasenga kama jinsi nilivyokuambia kwenye mji wa Uvira kwenye shirika kuu la ABVCO. Bibi, utaongea na mimi kidogo tu, karibu. Aha, kwanza bibi, kwa majina unaitwa nani?
Dorotea.
Unaitwa nani?
Dorotea Julia.
Bibi anaitwa Dorotea Julia. So bibi, kwa hiki ambacho ulikipokea siku ya leo, furaha yako ikoaje?
Yeah. Ninafurahi sana. Ninafurahi sana. Muendelee tu.
Sawa sawa. Habari yako bibi?
Vizuri baba yangu. Huyu mama Mungu amsaidie apate nguvu, apate batoto, emwa amtie kabisa kisandi.
Niseme tu shukrani zangu za dhati kwa kile ambacho ulichokifanya siku ya leo, kujali wazee, kesho utajali mayatima na kesho utajali na watu wengine, hata na vijana pia. Kuna vijana wenzio nao ambao sasa hivi wanasota, unajua mazingira ya nyumbani. Dada Elizabeth hapo Marekani. So mama, habari yako?
Mzuri kidogo.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mchingo Alibolola.
Naona uko na baba. Vipi, ni baba ni babu?
Ni babu.
Babu. Nini kinamsumbua?
Mwili inamsumbua sana.
Na anatibiwa ama?
Yeye anatibiwa. Lakini haviwezekani. Mwili inakatala kabisa.
Okay. Kwa hiyo babu anaweza kupata nafasi ya kuongea mawili matatu?
Ndio.
Babu, jambo.
Jambo.
Shirika la BVCO lipo hapa, lilikuja kwa ajili ya kukupatia msaada ambao ulitumiwa na Elizabeth Marekani. Unaweza ukajieleza vipi kufuatana kwanza na maisha yako na afya pia?
Maisha ni tabu tabu sana. Tabu. Maisha ni tabu.
Kwa hiyo unateseka sana.
Na natosheka sana, nafurahia hivi hivi.
Kwa hiyo unaongea nini kufuatana na hichi ambacho utakipata siku ya leo? Unamwambia nini Elizabeth?
Ninamwambia pole kwake. Pole kwake kwa kazi anafanya.
Okay. Asante sana, nakusikia. Okay. Habari yako baba?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ebebo Misiso.
Shirika la BVCO lilishawahi kukualika hapa mara ngapi?
Hii ndio mara ya pili.
Kipi ambacho unacha kuambia shirika la BVCO kwa kile ambacho inakifanya kwako na kukujali kwao?
Naona shirika la BVCO linatusaidia sisi wenyewe hatujiwezi mara kwa mara, na tunashukuru sana kwa usaidizi wao wanaotushughulikia, kwani bakipata msaada wowote ule wanatukumbuka mahali tulipo, wanatuitisha na tunakuja, wanatusaidia kupitia wadhamini wao.
Asante sana. Habari yako mama?
Nzuri.
Naona kama unafurahi sana. Hebu tuambie, kwa nini unafurahi sana?
Nafurahi sana kuona hii association inatusaidia nguo, kikwembe. Mungu ambariki, chumvi, mafuta. Mungu ambariki, azidi kukuwa na upendo wa kujua wazee.
Unajua aliyetuma msaada anaitwa Elizabeth. Bado ni binti, hajaolewa, lakini alisema hivi, hatawasaidia vijana wenzake, atasaidia tu wazee. Wewe unamwambia nini Elizabeth?
Elizabeth aendelee kabisa kupenda wazee. Usiache kupenda wazee, kwa maana wale wazee ndio walikuzaa, ndio walikukomalisha. Asante sana, tunakushukuru dada yetu Elizabeth. Uendelee na hiyo roho ya kupenda wazee.
Shukran sana, shukran, shukran. Ushapata kitenge? Okay, unaweza kuondoka. Mpenzi mtazamaji wa vipindi vya SC Company TV, chaguo la wengi. Nipo kwenye shirika la ABVCO. Nikukumbushe tu kwamba uko nami La Blonde Divine Maria na mtangazaji kutoka SC Company TV. Siku zote unakuwa unanishuhudia kwenye mambo yangu, kwenye vipindi vyangu, lakini leo hii nipo Kasenga. Utaratibu unaendelea, najua mpaka sasa hivi bado upo kwenye Kando ya TV yako ili ushuhudie ni kipi kitakachofanyika leo kwenye shirika kuu la ABVCO Kasenga. Na unajua mpaka sasa hivi bado upo kwenye kando ya TV yako la AC Company TV. Nipo kwenye shirika la ABVCO kama jinsi nilivyokuambia toka mwanzo, na ugawaji ulifanyika kwenye shirika la ABVCO. Kuna msaada ambao ulitoka Umarekani kwa dada Elizabeth Lumbe Hassani. Alituma msaada kwa ajili ya wazee ambao wapo kuanzia kwenye umri wa 60, miaka 65 na kupanda, 65 na kupanda, ndo wazee ambao walilengwa. Nikujuze tu kwamba kwenye shirika la ABVCO kuna wazee wengi, kuna wajane, kuna mayatima, lakini msaada ambao ulitumiwa leo uligawiwa kwa watu 20 ambao kuna kina mama 13 na wababa 7. Sasa nikujuze tu kwamba ugawaji tumemaliza, tupo katika harakati za kumsaka kiongozi wa ABVCO apate kutuambia mawili matatu kufatana na hichi ambacho kilifanyika leo. Kwa hiyo tumtafute kiongozi ili apate kutuambia ilikuwaje mpaka ugawaji ukafanyika, mpaka msaada kufika. Tupo naye kiongozi wa ABVCO pamoja na walengwa wote ambao walitumia msaada, na kama ulivyoshuhudia tayari wameshapokea kile ambacho kilitumiwa, lakini tutapata nafasi tena ya kuongea, yeye kiongozi ataongea chochote baada ya ugawaji. Karibu.
Asante. Kama nilivyosema mbele, mimi Abema, mimi ni coordinator wa ABVCO. Nimeshukuru kwanza kwa AC Company kwa kutuwezesha kupata angalau image ambayo itakuwa kweli kumbukumbu na watu wengine walio ulimwenguni kuona yale yaliyojiri hapa ABVCO. Tunashukuru tena yule binti Elizabeth Luombe Hassan kwa aliyotuma kwa kufikisha hawa wamama, lakini walio wengi hawakupata kwa sababu uwezo ukukua kidogo, lakini tungeomba hata wafadhili wengine wa moyo mwema wanaweza kuja kwa kuja kusaidia hawa wamama, kwa sababu mara nyingi misaada mingi huku hutolewa kwa walio vijana, lakini wamama, wababa, wale wazee wasiojiweza wa miaka ya zaidi ya 65 wanasaulika kabisa, na kuwasaidia ni kuwapatia pia moyo ya uzee wao. Na pia tunakuwaka na saidia hata kundi la wa mayatima vile vile tunao. Kuna wafadhili wamoja ambao wametutumia kidogo, tunawasaidia wayatima, lakini uwezo wa kuwasaidia ni kidogo kulingana na idadi pia ya wayatima. Kwa hiyo kwa nyinyi wa mama tunashukuru tena kwa kufika hapa na kumaliza zoezi hili, na karibuni tena wakati wowote mnaweza fika kwa ABVCO ili upate kujua ABVCO inafanya nini. Sio tu kujua kumsaada hivi, lakini kufika pia kujua ABVCO inafanya nini, na pengine mashauri yenu ya hekima ya wazee mnaweza kutushauria na tunaweza endelea mbele zaidi. Kwa hiyo basi nashukuru tena AC Company, nashukuru wanamemba wa ABVCO kwa kusaidia kazi hii ili iweze kufanyika vizuri. Asante.
Hiyo ni kauli ya kiongozi la ABVCO. Shukran.